Katika Biblia Yusufu alikuwa ni kijana ambaye amepata misukosuko mingi. Kwanza kuanzia ngazi ya familia yake. Walipogundua kwamba anaota ndoto ambazo zinaonyesha kwamba atawatawala ndugu zake, ndugu zake walipata wivu, walikasirika, wakamchukia, mpaka wakamtafutia namna wapate kumuua, lakini bado kwa kuwa alikuwa anatunza wokovu, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Hakuzuia wale watu wamwazie vibaya Yusufu. Walimwazia vibaya, lakini hakuzuia ule ubaya wao kumpata Yusufu, kwamba Yusufu auawe. Mungu akawatumia wale wale ndugu. Mmoja akatoa point kwamba tumuuze kwa Midian, wakamuuza huko. Baada ya kuuzwa huko, aliuzwa huko kama kijakazi. Lakini bado Mungu alikuwa pamoja na yeye. Bado Yusufu hakutupa ule wokovu. Akaendelea kuwa na msimamo mzuri kwenye wokovu, akaendelea kutunza wokovu huko huko. Bado changamoto hazikumuacha. Changamoto bado zilienda na yeye, lakini bado akaangalia, nitatunza huu wokovu, nitatunza wokovu, wokovu ni wa thamani kuliko changamoto ninazozipitia. Akapata changamoto yule mke ambaye alikuwa mke wa Potifa, ambaye ndio mke wa bosi wake, akawa anamtaka Yusufu kimapenzi. Kiasi kwamba vijana wale akatokea mtu ambaye ni nafasi kubwa katika taifa, akakutaka kimapenzi, akupe kila kitu. Vijana wale ambao hatutunzi wokovu, nikwambie tu ukweli. Yaani katika vijana 100, yaani watabaki wachache sana. Yaani wewe mwenyewe ni shahidi, unaelewa nyakati za vijana wengi tulizonazo. Unakuta tu hata mtu hana maisha kivile, hana pesa kihivyo, lakini kijana anarahisisha. Anaona, nifanye hiki nipate kazi, nifanye hiki nipate nafasi ya kazi, nifanye hiki nipate labda pesa, nipate simu nzuri, nipate gari. Yaani mtu ana value wokovu kwa sababu ya vitu vya kupita. Yaani Yusufu aliangalia hivi vitu vinaweza vikapita, vitu huwa vinaondoka, kazi huwa zinaondoka, pesa huwa zinaisha, lakini Mungu anabaki milele. Yusufu aliangalia kinachodumu milele ni nani? Akaangalia ni Mungu. Mungu ndiye wokovu wa kwetu nyakati hizi za leo. Akuangalia pesa, akuangalia mali, akuangalia nafasi ya yule mtu, kwa sababu ni mtu maarufu basi tu nitoke naye maisha yangu yatabadilika. Hakuna maisha nje na Mungu. Tunafundishwa hapo kwa Yusufu. Unapotunza wokovu, maisha yako yanakuwa ni salama, maisha yako ya kimwili, maisha yako ya kiroho. Na lile hitaji la moyo wako unalolihitaji, Mungu anaenda kukufanikishia kwa sababu umetunza wokovu, sababu umevali wokovu katika viwango vya thamani. Lakini nyakati za leo nakuta kijana anatokea tu mtu hapa ni bosi, anasema, umesomea kitu gani? Nimesomea jambo fulani. Na kazi zimekuwa changamoto sasa hivi, serikali haitoi kazi. Anakuambia mimi nitakupa kazi na nitakupa cheo kikubwa. Mtu uliokoka, kijana uliokoka, binti uliokoka, unakubali kuuza wokovu, unakubali thamani ya wokovu ishuke, wewe upate hiyo kazi. Unasahau kwamba mwenye kazi ni Mungu mwenyewe. Huyo bosi wako naye anayesema utoke naye labda akupe hiyo kazi, siku akifa utakuwa mgeni wa nani? Kuna magonjwa, amekuacha na maradhi na kazi pale ameshakufa ambaye alikuwa anakutetea ufanye hiyo kazi, siku umefukuzwa utakuwa mgeni wa nani? Kazi zipo lakini Mungu ni wa milele. Pesa zipo lakini Mungu ni wa milele. Haya magari, majumba, vitu vya thamani vipo, lakini Mungu ni wa milele. Biblia inaniambia kwamba hizi hazidumu, lakini Mungu ni wa milele. Mungu ni wa milele kuliko ambavyo unafikiria. Katika maisha yetu haya Mungu hajawa mbali na sisi. Yaani ukianza kuangalia bado yuko unapumua, kaa ukijua Mungu bado yuko na wewe. Changamoto unazozipitia si kwamba wewe ni wa kwanza kuzipitia. Walipitia vijana wazuri tena pengine zaidi ya kwako, walipitia changamoto kubwa, lakini bado walitetea wokovu. Bado walithamini wokovu. Lakini leo hii unapoanza kudharau wokovu, unapoanza kupotezea mambo ya wokovu, kama watu wengi ukiwaambia ufuatilie mambo ya wokovu, labda channel fulani fuatilia neno la Mungu, fuatilia hivi, mtu anaona bora bando lake liishie kutafuta picha za uchi, bando lake liishie kudownload vitu visivyo na utukufu wa Mungu, ila sio kufuatilia neno la Mungu, sio kusoma Biblia, sio kufuatilia ibada, sio kufuatilia mambo yanayohusu wokovu. Anaona kama vile ni ushamba, kama amepitwa na wakati, kwamba hayo mambo ni ya watumishi. Nataka nikwambie kwamba tupo duniani kwa kusudi la Mungu. Ukisoma Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19 inasema kwamba tumepewa agizo kwamba tumetumwa duniani tuwahubiri watu habari njema, waaminio kubatizwa wataokoka. Tuko duniani kwa ajili ya kazi ya Mungu na sio kazi nyingine yoyote. Ndio tunayokuambia siku ya leo kwamba kijana, kuna umuhimu wa kutunza wokovu. Kwa sababu sikio utaulizwa, hautaulizwa mchungaji, sijui nani. Kila mtu yupo duniani kwa ajili ya kazi moja ya Mungu. Na Mungu ni mtakatifu, kazi yake lazima tuifanye kwa utakatifu na ni lazima tuwe watakatifu. Ndio maana tumeleta somo hili kwamba kuna umuhimu wa kijana kuutunza wokovu. Nimekutolea mfano wa Yusufu kwa sababu watu vijana wengi wanasema changamoto, sina pitia changamoto fulani naweza kusimama kwenye wokovu.
Usitukuze changamoto ndugu yangu. Mungu ni zaidi ya changamoto unazopitia. Changamoto zilikuwepo na bado zilibaki chini, Mungu akabaki kwa juu. Kwa wewe kama unaamua kusema changamoto zimenizidi, maana yake unamwona Mungu hawezi, ila unaangalia changamoto. Kama kijana katika nyakati hizi za leo, muangalie sana Mungu kuliko kuangalia changamoto unazokutana nazo. Changamoto zipo na bado ushindi unao, madamu uko na Mungu. Kama labda upo na Mungu huwezi kushinda, lakini madamu uko na Mungu ushindi ni haki yako. Tunamwona Yusufu pamoja na